السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله جعل الأمن في ربوعنا ظلا وريفا وألف بين قلوبنا تأليفا وأوجب الطهارة وشرع المسح على الخفين تسهيلا وتخفيفا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نؤمن بأسمائه ونثبتها ولا نقبل تعطيلا ولا تمثيلا ولا تشبيها ولا تحريفا ولا تكييفا. واشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، شرع الصلاة عليه تعظيما له وتكريما وتشريفا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما طار طائر بجناحيه وحف حفيفا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، فمن اتقاه ارتقى مراقي الصعود ودرج الرقي والصعود. واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimfikie kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie tuwe miongoni mwa waja wema wataofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadi kiyama kusimama. Waheshimiwa watukufu Islam, wiki iliyopita katika darsa letu la fiqhi tulikuwa tunazungumzia masala mazima ya kutawadha, na tukawa tumeanza mlango wa sunna za udhu. Tunaingia katika mada ya leo ambayo ni mada nzito, mada ambayo kila tunapoisoma masala yanakuwa mengi. Wallahi watukufu Islam, kusikia madarasa kuna faida nyingi. Mtaona tofauti ya hili darasa letu la leo na wale ambao hawataki kusikia madarasa. Tasema kwa kweli ukisikia darsa unatokaga umefaidika, si ndio jamani? Leo tunaanza almashu ala alkhuffaini. Almashu ala alkhuffaini, kupakusa viato vyako. Alkhuf ni viato vile vyepesi ambavyo sheria imeviruhusu kupakusa, ambavyo sheria imeviruhusu kupakusa. Watukufu Islam, Ndiye maana wana wa ilmu wakasema alfiqhu zada almutaabbid wa aunu almustarshid. Fiqhi inakuwa inamzidishia mwenye kuabudu na inamsaidia uongofu mwenye kuabudu. Fiqhi inakuwa inamsaidia mwenye kuabudu na inamsaidia uongofu mwenye kuabudu. Wa man qalla fiqhuhu saa, yule ambaye fiqhi yake itakuwa ni ndogo, mara nyingi akisali anakuwaga anakosea. Waislamu wengi tunasali lakini tunakosea, haswa katika huyu mlango ambao tunauanza ndanimo. Utakutana kuna mengi ambayo watu wanayafanza lakini wanakosea. Waman qalla fiqhuhu, yule ambaye fiqhi yake itakuwa ni ndogo, saa fi'luhu, huyo atajikuta amekosea katika matendo yake. Wa ardahu jahaluhu, na utamwangamiza ujinga wake. Ujinga unaangamiza, unamwangamiza mwene nao. Watu wengi hawataki kusoma na hawataki kusikia madarasa, na hao ambao hawataki kusoma wala hawajipi muda wa kusikia madarasa ndiyo wa mwanzo kukaa wanatoa fatwa miongoni mwa fatwa za dini. Utamkuta mtu amekaa anakuchambulia masala fulani. Iwa wewe masala unayachambua umesoma? Ah, tunasikiaga mawaidha, eh? Tumesikia kwa shehe fulani anatoa fatwa. Allahu akbar. Waheshimiwa watukufu Islam, almashu ala aljawrabaini, nifateni vizuri, kupakusa soksi. Kwanza hili ni jambo ambalo halikuthibiti kwa Mtume. Tunaanza masala, hakuna hata hadithi moja, hapana hadithi sahihi, hakuna hata hadithi dhaifu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inaonesha kwamba Mtume aliwahi kupakusa soksi zake. Tuko pamoja jamani? Nifateni vizuri. Hakuna hadithi inaonesha Mtume aliwahi kupakusa soksi zake hata moja, hata hadithi dhaifu. Na ndiye maana haya masala pako ikhtilafu. Kuna baadhi ya watu wanakwambia hili jambo halijuzu katika dini, lakini wanakosea, linajuzu kwa sababu zipo dalili nyingi, dalili nyingi zinazoonesha kwamba maswahaba walikuwa wanapakusa soksi, na haya yote tutayaona. Sasa mbona tuliwahi kusikia Mtume siku moja kadha wa kadha wa kadha, haikuwa soksi, ilikuwa ni viatu vyake vile vyepesi, al-khuffain, kwa sababu pako al-khuffaini wal jawrabain. Jawrabain ndo soksi, al-khuffaini ni vile viatu vyepesi, vile ndo ambavyo Mtume alipakusa eko. Ama soksi hakuna athari kutoka kwa Mtume. Kilichopatikana kwenye soksi ni dalili ya maswahaba, athari kutoka kwa maswahaba. Na katika ilmu alqiyas inakubalika, na vitendo vya maswahaba ni hoja katika dini. Kitendo cha sahaba ni hoja katika dini. Zipo athari nyingi zinaonyesha maswahaba ridwanullahi alaihim walipakusa soksi zao. Wakana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume. Wakana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yamsahu ala alkhifafi. Mtume, ilithibiti dalili kutoka kwa Mtume alikuwa akitawadha anapakusa juu ya vile viatu vyake vyepesi. Wa thabata almashu, na ikathibiti tena kupakusa Ala aljawaribi, kwenye soksi, an taifatin min as-sahaba, dalili zimethibiti kutoka katika kundi la maswahaba walitawadha wakapakusa soksi zao, ridwanullahi alaihim. Wa ibahatu almashi ala alkhuffaini rifqun wa tarfihun, na sheria kujuzisha, Uislamu kujuzisha kupaka afwan ndani ya soksi au kupakusa soksi, rifqun, hiyo ni starehe ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, starehe aliyowawekea Waislamu, wa tarfihun, na ni burudani kwa Muislamu. Uislamu ulikuja kwa sababu ya kumrahisishia mwanadamu. Wa yusrun, na ni wepesi ambao sheria ilimwekea mwanadamu. Was'atun fi sharia, ambao sheria iliweka katika mapana. Lianna alhajata da'iyatun ila lubsihi, kwa sababu mazingira yatakuomba tu uvae soksi. Mazingira tunayoishi yatakuomba, yanatuomba tuvae soksi, si ndio? Ndiyo maana sheria ikaja ikamrahisishia huyu mwanadamu. Waman arada almashu ala alkhuffaini waman arada almashu ala aljawrabaini wajaba alayhi taallumi ahkamihi, na yule anayetaka kupakusa soksi zake ni juu lake, ni wajibu kwake aanze kwanza kujifunza hukumu zake, kwa sababu hichi kipengele kiko na utaratibu wake. Si kupangusa gisi unavyojitakia, si kupakusa eti gisi unavyojitakia wewe Muislamu. Sheria ilituwekea utaratibu na mpangilio wa maarifatu muddatihi, na mtu kwanza kujifunza utambue muda wa kupakusa soksi ni muda gani, ni siku ngapi. Wa sharait jawaizi, na masharti yanayojuzisha kupakusa soksi, kwa sababu kupakusa soksi kuko na sharti zake ambazo tuishaanza kuzigusia. Kama haukuzieneza hizo sharti, ukipakusa soksi ukija kusali hapa, sala yako batilun, sala yako haikubaliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yanqudhuhu, na ni vizuri mtu kujifunza yale yanayotengua udhu wa mtu aliye pakusa soksi zake. Wa hukmihi idha intaqada, na hukmu pindi ule udhu utatenguka, hukmu itakuwaje? Wa ghairi dhalika min almasail, na mengineyo kinyume na hayo miongoni mwa masala mazima ya huyu mlango wa kupakusa soksi. Wa thabata almashu ala aljawrabain fi alqur'ani was-sunnah, na hili jambo la kupakusa soksi lipo na dalili zimethibiti katika Qur'ani na Sunna. Aya, tunaanza katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada al-isti'adha. Naomba mnifate vizuri Waislamu, masala yanaanza hapa. Hii ni fiqhi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an baada al-isti'adha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi waaminifu. Hii aya ndo maarufu na mashuhur katika huyu mlango. Idha qumtum ila sala, mtaposimama kwa ajili ya kutaka kusali, faghsilu wujuhakum, ni juu lenu osheni nyuso zenu, wa aidiyakum ila almarafiq, na osheni mikono yenu hadi kwenye macho ya mikono. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, na pakuseni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bain, ila alka'bain. Hapa tutabarudilia, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, na pakuseni vichwa vyenu na osheni miguu yenu hadi kwenye macho ya miguu. Hapo tungali katika hukumu ya kuosha. Sawa jamani. Waheshimiwa watukufu Islam, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala wa arjulakum bilfathi, kwa Kwa sababu mtaona pale mbele Mungu aliposema wa arjulakum kwa fatha, bil fathi lam, hii lamu akaipa fatha, fahiya ma'tufun ala alwajhi. Hii aya inatuonesha hii hukumu, hichi kitendo cha kuosha miguu kinakuwa ma'tufun ala alwajhi, kinachukua hukumu ya uso. Aje sasa, wanaojua Kiarabu watanielewa zaidi. Kuna kitu kinaitwa jari wa majerur. Jari wa majrur, harful jarri wa ismul majrur. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah, enyi mlioamini mtaposimama kwa ajili ya kutaka kusali, faghsilu, osheni. Tizameni, faghsilu, osheni, ujuhakum. Ujuha ilichukua fatha kwa sababu ni mafuulu bihi, ilichukua fatha, kinachofanzwa, osheni nyuso zenu, wa aidia, fatha tena, na mikono yenu, ila almarafiq, hadi kwenye macho ya mikono. Wamsahu, pasingeingia harfu aljarri hapa, ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala aseme hivi wamsahu ruusakum, lakini madama hapa kwenye hili neno ruus pametangulia harfu aljarri. Harfu aljarri ni harfu inayosababishaga jina lichukue kasra. Ndiye maana Mungu akasema, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wamsahu biruusi, akusema wamsahu ruusa, kwani pashaingia harfu aljarri hapo. Sasa tunasimama, hichi kitendo kitachofuata kitachukua hukumu ya yale yaliyotangulia kabla yake. Neno lililotangulia kabla yake la kupakusa limechukua kasra kwa sababu limeingiliwa ndanimo na harfun min hurufi aljarri. Manake na hii ya kufata lazima ichukue nini? Ichukue kasra, si ndio jamani? Na ikichukua kasra, basi hukumu iliyopita na hukumu ya hichi cha kufata, kwa sababu vyote vimechukua harakati moja, lazima viwe na hukumu moja. Hukumu iliyopita ilikuwa ni ya kupakusa, wamsahu bi, pakaingia bi. Mwenyezi Mungu alipofika kwenye miguu angesema wa arjulikum, si vinafanana vyote, vyote viko na kasra. Hii miguu ingechukua hukumu ya kasra na ikachukua hukumu ya kupakusa kama gisi kichwa kilipasuka, kiafwan kilipakuswa. Lakini Allah alipofika kwenye miguu, ile hukumu ya iliyotangulia akaivunja, akasema wa arjula. Wa arjula, hii hukumu ya fatha inakuja kule kuoshwa. Lakini ulizo liko hapa. Hapa kawaida tunajua pakija jari hii itakuwa ni ismul majrur, na cha kufuata mbele yake lazima kichukue hukumu ya kasra, lakini cha kufuata mbele yake hapa Mungu akapinga akakipa hukumu ya fatha. Manake kuonesha hichi kinachofuata hapa kiko na hukumu yake. Hukumu yake ni ile kule mwanzo ya kuosha, sio kupakusa. Sasa ulizo, je, mimi nikisoma kisomo nikakipa kasra, manake hukumu ya kupakusa kama gisi hapa paisha tangulia jari kwenye kichwa ni kupakusa, na hapa kwenye miguu nikaipa ile ile hukumu ya jari kupakusa, inakubalika ikubaliki? Sheria inatuambia inakubalika. Ukisoma kwa fatha inakuwa hukumu inarudi kwenye kuosha, ukisoma kwa kasra inakuwa hukumu inakuja kwenye kupakusa wakati wa soksi. Wallahi, yani masala ambao walisoma Kiarabu kidogo ndio atanielewa hivi niko na sharehesha. Naam. Thumma baada dhalika, watukufu Islam, ndiyo maana wakasema wana wa ilmu, fahiya ma'tufun ala alwajhi wa arjulikum. Na ukisoma wa arjulikum kwa kasra, maana yake hukumu ya miguu inafanana na ya kichwa, vyote viko na majerur. Bikasri lam, kwa lamu kuipa kasra, fahiya ma'tufun ala qawlihi biruusikum. Sheria inayokuja hapa itaambatanishwa na ile kauli ya Mwenyezi Mungu alisema vichwa vyenu.
Na tunajua kwenye vichwa ni nini Mungu alitaja kupakusa. Hii sheria inafika inakuja na miguu kupakusa, inafika inakuwa ni hukumu ya soksi. Waheshimiwa watukufu Islam, fa arjul, hii miguu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku binaan ala qira'atain, inachukua hukumu sawa na visomo viwili. Anaweza kasalisha imamu hapa Allahu akbar wala dhallin amin ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum. Akisema arjulakum hapa tunajua hii hukumu anayoisoma ni hukumu ya kutawadha miguu. Akisema wamsahu biruusikum wa arjulikum, hukumu ya soksi hapa, kupakusa soksi. Tayib, kwa sababu miguu imechukua hukumu mbili, imma an tughsila, imma itumikishwe hukumu ya kuoshwa, wa imma an tamsaha, au itumikishwe hukumu ya nini? Ya kupakusa. Wa yakunu alghusl hina takunu alqadamu makshufa. Hukumu ya kuoshwa inaingiaga pale ambapo miguu iko wazi. Miguu kama haina kitu, hapo inatembelea hukumu ya nini? Ya kuoshwa. Wa yakunu almash hina takunu bilkhifafi au sharab. Na hukumu ya kupakusa inakuwaga wakati miguu iko na vile viato alkhifaf, viato vyepesi, au mtu amevaa masoksi, hapo ndipo panatumika hukumu ya nini? Ya kupakusa. Walkhifu, na soksi. Soksi ni nini? Juu kuna mtu anaweza kaleta vitu ya maajabu akasema acha nivipangushi, tusikie kwanza soksi. Walkhifu ma sunia min aljildi. Alkhuf, afwan, vile viatu vyepesi ni vitu gani? Kwa sababu tunasema Mtume akuthibiti alipakusa soksi, lakini ilithibiti alipakusa kwenye viatu vyepesi. Viatu vyepesi ni viatu ambavyo vinatengenezewa asilia yake, vimetoka kwenye ngozi. Wayusamma khuffan, na vinaitwa khuffan lianna alhukma. Wanawazuoni wanasema kwa nini hivyo viatu vimeitwa khuf? Kwa sababu lianna alhukma khuffifa bilubsihi min alghasli ila almashi, kwa sababu hukumu yake ilikuja kuweka wepesi, kumrahisishia mwanadamu pindi atapovaa kutoka kwenye nini, kwenye kuosha, ikamwekea wepesi apakuse tu, pawe wepesi wa kupakusa. Ama aljawrab, ama soksi, fakullu satirun lilqadami, ni kila ambacho kinastiri miguu miwili. Sunia min qutnin, kimetengeneza ndani ya koton, koto ipamba, kinastiri miguu miwili, hicho ni soksi au kumash au kitambaa. Wa yusamma al-yawm, na leo vinaitwa mkiarabu. Mara nyingi ile neno aljawrabain alitumikaji sana. Leo neno ambalo linatumika sana ni ashurab, ndio linatumika sana katika socks. Wayushtarat an yakuna tahirataini satiraini lilqadamaini. Kwanza sharti ya kupakusa socks, hiyo socks, wayushtarat an yakuna tahirataini, ni lazima kwanza soksi zako ziwe ziko na tahara, na hilo ni jambo ambalo ni maarufu katika dini. Hauwezi ukavaa kitu kiko na najisi eti ukaja kutegemea kusali nacho. Kwanza ziwe ziko na tahara, jambo la kwanza. Satiraini lilqadamaini, soksi hizo ziwe zimestiri miguu miwili, walkaabaini, na zimestiri haya macho ya miguu. Watukufu Islam, Leo pamekuja soksi, vijana wengi wanapenda kuzitumia. Ukiziona hizo soksi, tusoksi tudogo tufupi, tunateremkia hapa chini ya macho, tuko chini ya macho. Unamkuta Muislamu anatawadha, anafika ndani ya miguu, alivaa tule tusoksi, kisha anapakusa tule tusoksi. Tule hatujuzu kupakusa, na ukipakusa udhu wako batilun, haukubaliki. Kwa nini? Kwa sababu sharti ya kupakusa kwanza soksi ziwe zimefunika macho mawili ya miguu, ziwe zimefunika macho mawili ya miguu. Wa an yalbisahuma ba'da taharatin ma'iyatin kamila. Na hizo soksi kusema uruhusiwe kuzipakusa mpaka uwe umezivaa uko na udhu wa maji uliokamilika. Haya nishasharehesha. Bimaana kuna mtu anatawadha, anafika miguu, anatawadha mguu wa kulia, kijana nipe soksi hapo, anavaa kwanza soksi, kisha anapakusa, anatawadha mguu wa kusoto, ewa nipe na hiyo ingine, anavaa soksi ingine, kisha atapotawadha mara ya tena, endapo udhu umemuondoka, unamkuta anapakusa soksi. Huyu jamaa hana udhu. Kwa nini? Kwa sababu hizi soksi hakuzivaa iko na udhu wa maji uliokamilika. Alipofika kwenye miguu, kabla hajakamilisha udhu wake, akavaa kwanza soksi moja. Hii soksi moja aliivaa baada ya kuwa alitawadha huyu mguu, si ndio jamani? Udhu umekamilika hapo? Haujakamilika. Kusema udhu ukamilike ni mpaka miguu yote iwe imetawadha. Na sharti ya kupakusa soksi mpaka huo umezivaa uko na udhu uliokamilika. Sasa huyu alivaa soksi ya kwanza, udhu bado haujakamilika. Kisha anakamilisha sasa udhu, anatawadha mguu wa pili, anavaa soksi ya pili. Hii ya pili ndio yenyewe amevaa, udhu umeshakamilika. Baada ya udhu kumuondoka, anataka apakuse zile soksi, udhu wako haukubaliki. Ni lazima kwanza ukamilishe udhu, uvae soksi zako, utawadhe miguu yako yote miwili. Ukishamaliza hapo udhu umekamilika, si ndio? Vaa sasa soksi. Udhu kikuondoka hapo, inajuzu uzipake zile soksi. Jamani, tuko pamoja? Naam, tunaendelea. Fa in masaha ala al-khuffaini bila taharatin ma'iyatin kamila sabiqa lilubsihima, ikiwa atapakusa soksi zake mbili pasina kuwa twahara iliyokuwa ya maji. Ili neno lina maana katika fiqhi, pasina kuwa twahara iliyotangulia ya maji, ya maji kwanza iwe ni ya maji, kisha iliyokamilika, manake ulikamilisha viungo vyote, hapo udhu wake haukubaliki. Akitawadha akapakusa soksi, halafu huku mwanzo zile soksi halikuwa hakuzikamilisha na tohara ya maji iliyokamilika, udhu wake haukubaliki. Wa in ghasala ihda rijlaihi, na atapotawadha mmoja mwa miguu yake, ndio yale masala ambayo tuko tunaongea. Thumma labisa aljawrab, kisha akavaa soksi alaiha, kwenye huyo mguu wake. Thumma ghasala al-ukhra, kisha akaosha mguu wake wa kusoto. Thumma adkhala al-khuffa au al-jawrab, kisha ule mguu wa kusoto akavaa soksi au akavaa kiatu chepesi. Lam yujzi al-mashi fi asahi qawli al-ulama, huyu udhu wake haukubaliki. Haya ndio yale yale ambayo tulitoka kuyatanguliza. Umevaa mguu, umetoa mguu mmoja ukavaa soksi, kisha unaenda unatoa mwingine eti unavaa soksi, alafu baadaye unapakusa, kwa sababu ile sharti unakuwa haujaikamilisha. Lihadithi Abi Bakrata radhiyallahu anhu, na ushahidi ni hadithi ya Abu Bakrata, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema tulikuwa siku moja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema Idha tatahhara, atapojitwaharisha mmoja wenu, falabisa khufaihi, kisha akavaa soksi zake au vile viatu vyake vyepesi, ha? Falabisa khufaihi an yamsaha alaihima. Hii hadithi naomba muifate vizuri. Mtume anasema idha tatahhara, atapojitwaharisha, falabisa khuffaihi, kisha akavaa soksi zake, wajaba alaihi an yamsaha alaihima, ni wajibu kwa huyo mtu atapotaka kutawadha tena azipakuse zile soksi. Kwa nini? Kwa sababu alizivaa na udhu. Wanachuoni wakasema alfau, hii fa, Mtume alisema idha tatahara falabisa, alfau huna tufidu at-tartib wat-ta'aqib. Hii fau inatupa faida, inatuonesha nini? Faida ya hii fa, falabisa, atapotaharika au atapojitwaharisha mmoja wenu, falabisa. Hii fa inasema inatupa faida ya ufatanaji. Falabisa khufaihi, kisha akafatanisha baada ya kutawadha kukamilika, akavaa soksi zake. Na inatupa faida tena ya utaratibu. Mtume angesema hivi idha tatahara, ili mnifahamu vizuri, walabisa khufaihi, atapojitwaharisha mmoja wenu na akavaa soksi zake. Hapa hukumu ingekuwa haijawa wadhih sana, lakini madama palitangulia fa, hii fa katika Kiarabu tufidu at-tartib, maana yake baada ya kutawadha kukamilisha ukavaa soksi zako mbili, sio soksi moja. Ukivaa moja kisha ndio ukakamilisha udhu ukavaa nyingine, hapo hukumu haijakuruhusu wewe kunini, haijakuruhusu pakusa juu ya nini, juu ya soksi zako. Fayajibu an yutimma taharatahu, ni wajibu kwanza akamilishe, wayukmila alwudhuahu, na akamilishe udhu wake. Baada ya kukamilisha udhu wake, wayutimma ghasla rijlaihi, na akamilishe kuosha miguu miwili. Thumma yashra'a ba'da dhalika idkhalihima khuffaihi, kisha hapo ndo sheria inamruhusu huyo mtu aliyekamilisha miguu yake vizuri kisha kavaa soksi zake mbili, sheria ndo inamruhusu apakuse viatu vyake vyepesi au jaurabaihi au soksi zake. Jamani, mpaka hapa masala ni yale yale. Anza ukamilishe udhu wako wa maji, ukishakamilisha pote ndo sasa uvae soksi zako. Wayamsahu muqimun yawman wa laila, mtu ambaye si msafiri. Manake mimi siko msafiri, nataka nipakuse soksi. Zile sharti za mwanzo nimezieneza. Kama hauko msafiri, hukumu inakwambia usipakusi isipokuwa siku moja, usiku na mchana wake. Mtu ambaye si msafiri, manake unaruhusiwa kama ulizivaa uko na udhu, mfano umetawadha na udhu kakamilika, kisha ukavaa soksi zako, sheria zinakwambia inakuruhusu kupakusa kama hauko msafiri. Huyu mtu huyu hii soksi ataenda anazipakusa mpaka kesho saa 10. Kama alizivaa leo saa 10, mpaka kesho saa 10 anazipakusa. Ikienea kesho saa 10, kabla hajazivua, nifuateni vizuri, kabla hajazivua, kwa sababu hapa kuna maajabu. Mtu anatawadha, baada ya kutawadha nasikia jasho, acha kwanza nivue, niweke hizo soksi pembeni, bwana kimsala msikitini, acha nikasali. Anaenda kusali kwa kutegemea iko na udhu. Unapoondoa tu socks, udhu wako unakuwa batilun. Ukiondoa tu socks, ile hukumu unakuwa hauna udhu. Tutapasheresha hapo vizuri. Tunarejea katika masala yetu. Umetawadha saa 10 na dakika 40.
Ukavaa zile soksi na dakika 41. Ilipofika na 45, nifateni. Ilipofika na 45 ule udhu wa maji ukakutenguka, ukatawadha tena na 45, kisha ukazipakusa soksi. Hii na 45 saa 10 ndo ile hukumu ya soksi inaanza kusabilika. Hukumu ya soksi inaanza kusabilika ule muda ambao ulianza kuzipakusa. Sina 45 ndio ulifika unazipakusa. Manake kama hauko msafiri, sheria inakuruhusu kuzipakusa hizi soksi. Ukitaka unalala nazo, usizivue, ukizivua unatenguka hadi kesho saa 10:45. Sawa? Tunafika kesho saa 10:45, mtu akabaki na soksi zake na 46, angalia na soksi zake. Saa 11 yuko na soksi zake, udhu kamtenguka, akaenda kutawadha, akapakusa soksi, udhu wake haukubaliki kwa sababu muda wa kupakusa umefanya nini? Umekwisha. Muda wake ilikuwa ni saa 10:45 leo hadi kesho saa 10:45. Ikienea na 46 tayari muda umekwisha. Ni yeye azivue, atawadhe tena vizuri, akamilisha udhu wake, ndo azivae zile soksi. Na akizivapo nifateni, atapozivapo hukumu haijaanza ya kupakusa soksi. Pale penye ule udhu utamuondoka, akaenda kutawadha tena, juu ameshazivaa iko na udhu, si ndio? Si atafika na zipakusa, hapo ndo penye ataanza tena kusabilia. Juu kuna watu vinawachanganya, unakutana imefika na 45, yo muda umeisha, muda umeisha kweli wa kupakusa, acha nikatawadhe tena. Anaenda anatawadha tena, anatawadha tena, anazivaa zile soksi. Baada ya kuzivaa zile soksi, hajaanza kuzipakusa, yuko na zivaa zake tu, udhu wake ungaliki ule ule wa kawaida. Alafu anasabia hivi, nimezivaa na 48 leo mpaka kesho na 48. Hapo ni mpaka pale penye utaanza kupakusa. Sasa udhu umekuondoka, hivi nimezivaa saa 10:45 nimetawadha, nimezivaa niko na udhu. Bana, nimezivaa niko na udhu, acha nitawadhe, sheria inaniruhusu nizipake. Si nimezivaa na 45 niko na udhu. Pale penye utazipaka kama ni saa 11:40 ndio penye sheria inaanza kutumika sasa, mpaka kesho saa 11 na dakika 40. Jamani, inafahamika? Alhamdulillah. Tayib. Na mtu ambaye si msafiri, hiyo ni mtu, na mtu ambaye ni msafiri, kwa sababu hii hukumu ni hukumu ambayo ya mtu si msafiri, tulisema siku yake ni usiku na mchana. Mtu ambaye ni msafiri, hukumu yake ya kupakusa sheria inamwambia ni thalathata ayamin walayaliyahunna, ni kupakusa mausiku matatu na michana yake. Manake siku tatu, mchana na usiku. Sheria inakwambia upakuse kama wewe uko msafiri. Na ushahidi, qala Umar radhiyallahu anhu, Umar anatuambia Mungu amridhie, yamsahu alayhima ila mithlihi min alghad. Kwa mtu ambaye si msafiri atapakusa kwenye soksi zake mpaka mfano wa ile saa ambayo alipakusia kesho. Mtu sio msafiri. Na inkana muqima, na hapa ni mtu ambaye si msafiri, ha? Na ikiwa sasa ni msafiri, ataanza ile siku ambayo aliyejipakusia soksi mpaka masiku matatu yapite, ufike ule ule muda wa ambao alipakusia soksi, ndo hukumu ya nani ya hizo soksi inakuwa nini, imekwisha. Panakuja sasa masala, fa idha inqadat almudda. Jamani, nimepakusa, sheria imeniruhusu nipakuse juu nimezivaa, niko na udhu, nimeeleza masharti. Saa 8 na dakika 40 nikavaa zile soksi, nikalala nazo, sikuzivua. Kila sala ikifika napakusa, ikaenea saa 8 na dakika 40. Jamani, ikienea ule muda tulisema aje? Ha? Muda wako wa kupakusa unakuwa umekwisha. Haya, panakuja sasa masala, muda wa kupakusa umekwisha, Hapo ni lazima, kwa sababu wewe uko ambaye uko muqimu, sio msafiri, ndio masala yanakuja. Muda wa kupakusa umekwisha. Kusema nipakuse ni mimi kwanza kutawadha tena nifike na pakusa tena, nitasabidia hizi dakika za nimeanza kupakusa, hapana zile penye muda umeishia. Sendi huko. Ulizo langu ni hili, muda umekwisha saa 8 na dakika 40. Nataka nisali niingie msikitini, lakini muda wangu umekwisha. Je, hukumu ya udhu wangu vipi?
Wavaa zile soksi
Nitazivua zile soksi nifike na sali.
tena sana.
Huku maana wewe unatuambia muda ukiisha, kwa sababu ambaye si msafiri si siku moja, ile siku ile saa ikienea muda si umekwisha kupakusa. Maana kisha anatuambia muda ukiisha wa kupakusa muda ndio umekwisha, atazivua tu soksi au atabaki nazo, atazivua, ndio nisema atazivua, lakini atachofanza atasali.
Sawa sawa, kwa sababu nilikuwa udhu ulikuwa umetenguka, alafu nikapakusa,
Sifata vizuri, udhu haujakutenguka.
haujatenguka,
Manake udhu wako wa kupakusa huko, kwa sababu hata ukilala hapo ndipo panakuja tatizo. Nimetawadha usiku, niko na soksi zangu nimezitawadha saa 6, sijazivua, kila sala napakusa juu, si ndio? Sheria inaniruhusu juu nimezivaa, niko na udhu. Ilipofika usiku nikataka kuzivua, walituambia ukizivua tu hukumu ina udhu haukubaliki. Acha nibaki nazo nilale nazo. Juu kesho alfajiri nikiamka panakuaga baridi, nipakusi. Asubuhi kaamka alfajiri ukapakusa, adhuhuri ukapakusa. Ikafika sasa saa 8:40 ule muda wa kupakusa ukaisha. Lakini unataka usali, ulichelewa kusali adhuhuri mfano, au unataka usali sala yoyote. Je, udhu wako vipi? Hukumu ya udhu wako?
hauna udhu,
Nadhani umenifuata vizuri. Kisha anasema madama ule muda wa kupakusa soksi umekwisha, hapo udhu na unafuka na nini? Hauna udhu. Na wewe uko na jibu lingine au ni ile ile? Maana hauna udhu. Nani mwingine? Haya, tunaanza kwa Baba Haruna. Kwa nini hauna udhu?
kwa sababu ulizivaa uko na udhu ule kamili, udhu wako ukatenguka, ukapakusa, ukaendelea hadi zile saa muda wako
Aha. Aha. Ule muda wa kupakusa wa siku moja ukakamilika.
umekamilika tayari.
Umekamilika.
Kwanza muda haukuruhusu tena, alafu ukazitoa,
Aha. Muda haukuruhusu nini?
haukuruhusu kuendelea na zile socks.
Sio kwamba haukuruhusu udhu wako.
Kwanza haukuruhusu kuendelea na zile socks kwa sababu
Muda haukuruhusu kuendelea zile soksi. Kuendelea na zile soksi unaweza ukaendelea nazo. Unaweza ukaendelea unazivaa.
kuendelea kwa upande wa tohara, yani kwa upande wa udhu, kuendelea nazo kwa upande wa udhu, yani si ulizivaa saa 11, imefika saa 11 ya kesho, ulikuwa unazipakusa hapa katikati.
Muda Jamani, inqidai mudda, muda unapomalizika, hiyo ni dalili ya kuonesha kwamba ile hukumu ya kupakusa imekwisha. Haijamaliza kama eti udhu wako unaondoka. Ule muda ukienea topu, sio eti hata tena nikatoa, si muda umeshaisha, wewe uko msafiri, ila udhu upo, udhu wako uko pale pale.
Udhu umebaki pale pale, umebaki pale pale.
Manake utakuja na soksi zako usaluko na udhu, udhu wako sungaliki nao, lakini kinachomalizika hapo ni ule muda wa kukuruhusu kuwa unapakusa zile soksi, ndio unakuwa umefanya nini? Umekwisha. Jamani, tuko pamoja? Tayib. Lakini pako baadhi ya ulama, hiyo kauli yako iko. Kuna baadhi ya ulama wanasema muda ukisha ukimalizika na udhu unaisha, lakini hiyo kauli haina nguvu. Kauli yenye nguvu katika masala, kumalizika kwa muda kunatupa faida ni kumalizika kwa ile hukumu ya kupakusa mpaka tena uanze tena kujadidi, lakini haijatuonyesha eti udhu unatoka. Nadhani umenifuata vizuri. Ndio maana wakasema wa idha inqadat almudda inqadat at-tahara tuhu, muda ukimalizika ndio ile hukumu ya kwanza. Pana baadhi ya ulama wanasema tayari udhu huyu mtu hana, inda baadhi alfuqaha, inda baadhi alfuqaha. Hiyo ni kauli ya baadhi ya wanazuoni. Waqila la, na kundi lingine likasema hapana, hapana. Alqawlu bi anna alwudhu'a Wudu bitamami almudda qaulun la dalila lahu. Kauli ya kusema kama udhu unamalizika pale penye muda umemalizika, hiyo ni kauli ambayo haina dalili yoyote. Fa inna tamama almudda, hakika kumalizika kwa muda, maanahu la masha ba'da tamamiha, maana yake hakuna kupakusa tena baada ya nini, ya ule muda kumalizika, lakini udhu upo. Walaisa maanahu la taharata ba'da tamamiha, na sio maana yake eti huyu mtu anakuwa hana tahara. Walqaulu thani ahwatu liswala, na hii kauli ya pili ndo inazingatiwa vizuri, ni yenye usalama kwenye sala. Kauli gani? Inayosema kumalizika kwa muda haijamaanisha ndo kuondoka kwa tahara, bali inatupa faida, inamalizika ile hukumu ilikuruhusu kuwa unapakusa ndo muda unakuwa umeisha. Tayib, wa in masaha masha muqim thumma safara qabla madha mudda, ha? Endapo mtu atapopakusa kwa nia ya mtu ambaye sio msafiri, mtu ambaye sio msafiri kupakusa hukumu yake ni siku ngapi? Si msafiri, si msafiri, siku moja. Sasa umepakusa kwa hii nia ya siku moja, uko msafiri, ikakujia safari ya ghafla, ulikuwa utegemei, huyu mtu atafanya, atapakusa tena kwa nia ya pili ya kusafiri, au ile ile nia yake ataiendelesha? Sheikh anasema ataiendelesha. Naam, tunawafikiana na Sheikh. Nilitawata kwa nia ya mtu ambaye si msafiri siku moja, nikapata safari ya ghafla. Hii safari ya ghafla ambayo imenijia na msafiri ni siku tatu, ila mimi nia yangu ilikuwa ya siku moja, nishakuwa ndani ya safari, nitafanyaje? Jibu ni kwamba hii nia uliyokuwa nayo utafika unainuia kwa nini? Kwa safari ile ile, kutawadha kwako kunaendelea. Jibu ndo sahihi, si kwamba eti utazivua tena uanze nia nyingine ya nini? Ya msafiri. Fa in ahdatha ba'da inqida'i almudda, na atapokwenda haja kubwa au haja ndogo baada ya muda wa kupakusa umeisha, lam yamsah, hapo tayari usipakusi alaihima hatta yanzi'huma, hatta yanzi'ahuma. Mfano muda wako umemalizika, baada ya muda kumalizika ukaenda haja ndogo au haja kubwa, hapo lazima uzivue tena, uzivue uziondoe kabisa, uanze tena kutawaza juu muda wako umekwisha, lazima uanze tena uanze upya. Thumma yalbisuhuma, kisha uzivae hizo soksi zako, ala taharatin maiyatin kamila, utawadha uko na tahara ya maji iliyokamilika, uanze tena kusabia mara nyingine. Wayamsahu fil muddati ma lam yujnib. Masala hapa yanakuja, na sheria inakuruhusu kupakusa muda huyu, muda wa siku moja ni pale ambapo haujaingia kwenye janaba. Mimi siko msafiri, sheria inaniruhusu nipate siku moja. Nikienda nyumbani, nimekwishaoa, nikakutana na mke wangu, niko na zile soksi hapa, lazima niziondoe zile soksi, nioge kiwiliwili chote, kisha ndo nizivae. Na nikizivaa hukumu haijaanza hapo, itaanza pale ambapo nitazipakusa. Tayib, wanatuambia wana wa ilmu, fa in ajnaba bijima'i, mtu atapoingia janaba kwa kufanza tendo la ndoa, au ihtilam, au labda amejiotea. Baada ya kujiotea tayari yuko ndani ya janaba, lazima avue soksi, aoge kiwiliwili kizima, kisha azivae, kwa sababu wajaba ghaslu jamii badanihi Rijlaihi, huyo kwa sababu ni lazima aoshe kiwiliwili chake kizima hadi miguu yake. Fa an Safwan ibn Assal radiyallahu anhu, ushahidi ni kutoka kwa Safwan ibn Assal, Mungu amridhie, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ya'muruna idha kunna safara, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu anatuamrisha pindi tunapokuwa tuko safarini, alla nanzi'a khifafana, mtume anatukataza tukiwa safarini tusiondoe soksi zetu, thalathata ayamin, masiku matatu, wala yalihunna, maana yake michana mitatu na usiku wake, illa min janabatin, isipokuwa mtu ambaye aliingia katika janaba. Walikuwa wakitaka kutoaza, mtume anamwambia acheni soksi zenu, wako safarini masiku matatu, mtume anamwambia pakusende juu ya soksi zenu, isipokuwa mtu ameingia katika janaba, mtume anamwambia wewe zivue, wewe zivue, nenda uoge kiwiliwili kizima. Tayib. Wa in shakka fi baqa'i muddati al-mash fala yamsah ma'a shakka. Allahu akbar. Mtu yuko na shaka, sijui ni tawadhe hukumu ya mtu ambaye si msafiri. Mtu ambaye si msafiri ni siku moja, mtu ambaye ni msafiri siku tatu. Huyu yuko na taraddud, ana taraddad, hajui atawaze hukumu ya mtu ambaye si msafiri au atawaze hukumu ambayo ya msafiri siku tatu.
Shoferi wa remorque, yani.
Shoferi wa remorke yuko na shaka shaka, fala yamsah ma'a shak. Huyu mtu sheria ikubaliki kupakusa kwa na nini na shaka, kwa sababu katika sharti za kupakusa soksi lazima tujue nia yako ni ya siku moja au ni ya siku tatu. Utapokuwa uko na shaka, wewe tunakuweka pembeni, udhu wako hatukubali wa kupakusa. Lazima ukamilishe nia yako ijulikane, ima ni ya siku moja au ni ya siku tatu. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, fa in kana fil jawrabi huruqun, ikiwa ndani ya soksi sasa zile alizozivaa mwanadamu kuna tundu, kuna mtu anavaa soksi lakini ziko na matundu, au shuququn, au zile soksi ziko na mipasuko, zimeshapasuka pasuka, mtu huyo fi mahali alfardhi, ilo tundu au huyo mpasuko uko sehemu ya faradhi. Sehemu ya faradhi si mnaijua, kuanzia kwenye vidole mpaka kwenye macho ya miguu. Ikiwa soksi iko na tundu huko au iko na mpasuko huko, sheria inakataza kuzipakusa hizo soksi. Sheria inakataza kuzipakusa hizo soksi. Lakini ikiwa ni tundu lidogo au kampasuko kadogo kako ile sehemu ya faradhi, fala ba'sa fihi, sheria inakuruhusu kama ni kadogo. Lakini ikiwa tundu likubwa, sheria inakataza kupakusa na tundu. Naam, kupakusa kwa chini imetoboka, ndope tunakusudia imetoboka kwa chini. Juu kuna mtu anasema mimi sinapakusa hapa, lile tundu liko huku. Na mara nyingi majority ya soksi tundu zinakuwaga ni huku chini. Huku chini ndio utanaga mara nyingi pako matundu. Hiyo soksi au itawadhi nayo. Lakini kama ni katundu kadogo au labda kampasuko ni kadogo, sheria na kuruhusu kuipakusa. Wajaza in kanat yasiran, hapo sheria inajuzu ikiwa kwamba lile tundu ni lidogo au mpasuko ni mdogo. Wa in kana min fawqi alka'bayn, na ikiwa lile tundu liko juu ya macho mawili ya miguu, maana yake tundu liko huku juu ya macho mawili ya miguu, ima kwenye mrundi au ule mpasuko uko huku juu, hapo sheria unazipakusa zile soksi. Maana yake huku mahala pa faradhi pako salama, lakini tundu limepatikana huku juu, mpasuko ulipatikana huku juu, sheria na kuruhusu kufanya nini? Kuzipakusa. Wal aslu almashu ala alkhuffi duna asfalihi, ndio yale masala. Wal aslu almashu ala alkhuffi duna asfalihi, asili ya kitu kupakusa ni kupakusa juu, Sio kupakusa huko chini, kupakusa ni hapa juu, usipakuse huko chini. Ndio sheria inatuambia. Wasifatul mashi, wasifatul mashi, hapa sheria inatuomba kwanza tusimame. Sifa ya kupakusa soksi ni sehemu ambapo watu wengi wanakosea. An yadaa yadaihi, sikieni, an yadaa yadaihi mabelulatan. Allahu akbar! Ni wewe mikono yako kwanza ya inyooke. Unaona kisi mikono imenyooka. An yadaa yadaihi mabelulatani mufarrijataini. Unaona kisi vidole viko, unavinyoosha afu vinaachana kidogo. Vikishaachana kidogo, mufarrijataini al-asabi' ala atrafi al-asabi'. Atrafi ni hapa, unaona pia vidole vinaanzia mikono miwili, kisha unateremka kwenye vidole vyako, unateremka na mikono yako miwili, unateremka na mikono yako miwili ile imenyooka. Thumma yamurruhuma. Allahu akbar! Ukishafika hapa kwenye vidole vya miguu, thumma yamurruhuma, huyu mkono unapanda hivi, unapakusa mguu wa kulia, na huyu mkono wa kushoto amemta unapakusa, manake kila mkono na mguu wake unapakusa hivi mpaka hapa, manake unahakikisha tu kwenye juu ya nini, juu ya macho mawili ya miguu. Mara moja, mara moja. Ila saqihi, hadi kwenye mrundi. Saqihi ni umrundi, huyu mfupa wa hapa, lakini sio lazima mpaka kupandisha huko juu. Hakikisha tu isiwe chini ya nini, isiwe chini ya macho mawili ya miguu. Tayib. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, wala yusannu mashu asfalihi, na wala si katika sheria kupakusa chini, fi asahi qawli alulama, na hiyo ndo kauli inayosihi ya ulama. Lihadithi Ali radhiyallahu anhu qal, hadithi ya Ali Mungu amridhia, anasema sheria inakataza kupakusa chini. Ali radhiyallahu anhu anasema lau kana dinu birra'i, laiti ingelikuwaga dini inaenda sawa na rai ya mwanadamu, lakana asfali alkhuf aula bilmashi min a'la. Ilikuwa mtu unapotawaza ukifika kwenye soksi kupakusa huku chini kwenye vikanyagio ilikuwa ndo aula kuliko kupakusa juu. Kwa nini? Kwa sababu huku chini si ndo ambapo watu tunakanyaga. Lakini hii hadithi inatupa faida, dini haiendi na rai. Madama sheria imetuambia ni juu, na sisi lazima tupakuse juu. Waqad raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemwona siku moja mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amsalimishe, yamsahu ala dhahiri khuffaihi, anapakusa juu ya nini? Ya vile viatu vyake vyepesi. Akhrajahu Abu Daud. Waman taraka masha a'la, na yule atakayeacha kupakusa juu ya soksi, lam yasihha wudhu'u, udhu wake haukubaliki. Ukiacha kupakusa juu ya soksi ukaja kupakusa chini, udhu wako haukubaliki ijma'an. Hiyo ni ijma ya ulama. Wa salatuhu batila in salla, na sala yake ni batila endapo ataposali. Waqala an-Nadhim, na akasema Imam Nadhim, wa tarik almashi lil'ala abtal. Hiyo haina faida sana. Wayamsahuhuma jami'an al-yumna bil-yumna, ayo tushasharehesha. Unatawadha mkono wa kulia kwa mguu wa kulia, wal yusra bil yusra, na mkono wa kusoto kwa mguu wa kusoto. Waqala Ahmad rahimahullah, wa kaifa fa'alta fahuwa jaizun. Na Ahmad anatuambia kwa namna yoyote utayofanza inajuzu. Maana yake sunna ni hii mikono, huyu mkono unapakusa mguu wake na huyu, vyote vinapanda kwa pamoja. Lakini ukipakusa na huyu mkono mmoja kisha ukapakusa na huyu ukaanza kusaidia huku, fahuwa jaizun biyadin wahidatin au bilyadain, kwa mkono mmoja ukapakusa miguu yote au miguu miwili, kila mkono na nini na mguu wake, mambo yote yanakubalika. Wala yustahabu tikrara almasah, Ndio lile ulizo, na wala halipendezi mtu anapakusa mara anarudilia rudilia. Kupakusa ni mara moja tu, udhu unakamilika. Kwa nini nakatazwa kurudilia rudilia? Liadami wurudihi, kwa sababu hamna dalili iliyothibiti ya kwamba Mtume aliwahi kurejelea rejelea udhu wake. Wa fi ayi waqtin, na kwa muda wowote ambao utakuwa khalaa khufaihi au jawrabaihi, kwa muda wowote ambao mwanadamu baada ya kupakusa soksi zake akiziondoa ihda alqadamaini, soksi ya mguu moja au akaziondoa soksi zote, udhu wake unaondoka. Manake mimi nimetawadha mashu almuqim, utawadho wa siku moja. Kabla ile siku haijafika, nikasikia jasho miguu nikaondoa, wakaadhini eti nikaja kusali soksi hamna. Ukiziondoa na udhu unaondoka. Ukiondoa tu soksi, udhu wako unafanya nini? Unaondoka. Allahu akbar. Jamani, nakuombeni radhi, darasa la leo ni lirefu, nataka tulimalize, tukija tuanze mlango mwingine, panabaki kidogo tu tumalize. Wa in tawadda bil ma, endapo mtu alitawadha kwa maji, wudhuan kamila, wudhu uliokamilika, thumma labisa jawraban, kisha akavaa soksi zake, walam yuhdith, bado hajaenda haja ndogo wala haja kubwa. Nifateni vizuri, mtu alitawadha akavaa soksi zake, hajaenda haja ndogo wala haja kubwa, manake sheria na mjuzu huyu mtu kuzipakusa, sijua alizivaa na udhu. Hatta labisa alaihi akhar, ametawaza yuko na udhu akavaa soksi zake, sheria inamruhusu kuzipakusa, si ndio? Kwa sababu amezivaa na udhu. Akavaa soksi zingine juu ya zile soksi, jaza almashu ala aljawrabi alfawqani, hapo sheria inamruhusu atapotaka kupakusa miguu, hizi soksi za pili sheria inaruhusu azipakuse. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwanza alivaa za kwanza iko na udhu umekamilika, kisha akavaa za pili, wakati ule ule udhu ulikamilika ukingaliki, sheria inamruhusu atapopakusa apakuse zile nini, zile ziko juu. Fa in masaha ala aljawrabi alfawqani, nisikilizeni hapa masala hizi soksi za pili inajuzu kuzipakusa. Fa in masaha ala aljawrabi alfawqani, na yeye akaona madama sheria na niruhusu, akazipakusa hizi soksi za turi ya pili, ha? Thumma khala'ahu, kisha zile soksi za pili baada ya muda akaziondoa, akabaki na zile za mwanzo. Faudhuhu batila, uzu wake unakuwa batil. Mnanielewa? Nimetawadhi nikavaa soksi, sheria inaniruhusu nisipakuse, sijazipakusa wala sijatawadha, ningali na udhu wangu, nikavaa soksi zingine za juu. Zile soksi za juu udhu ukawa umeniondoka, lakini kwa kuwa sheria imeniruhusu nisipakuse juu nimezivaa niko na udhu uliokamilika, nikaenda nikatawadha nikazipakusa soksi za juu, udhu ngaliki. Baadaye nikasikia jasho miguu, nikasema hizi za juu acha niziondoe nibaki na zile soksi za mwanzo. Akaondoa zile za juu akabaki na zile za mwanzo. Udhu wake unafanya nini? Udhu wake umekwisha. Tayib. Wa in tawadda wudu'an kamila bilma'i, na atapotawadha udhu uliokamilika wa maji, walabisa jawrabahu, kisha akavaa soksi zake, alitawadha iko na udhu wake akavaa soksi. Thumma ahdatha, sikieni, baada ya kuvaa soksi siko na udhu na sheria namwambia asipakuse, lakini hajapakusa, akaenda adabuni, labda haja ndogo au haja kubwa, udhu kamuondoka. Falabisa alfawqani, kisha akavaa zile soksi za pili, baada ya zile za kwanza akaweka za pili. Baada an ahdatha, baada ya kuwa ameenda haja ndogo au haja kubwa, lam yujzi almash ala alfawqani, sheria inamkataza hizi soksi za pili haijuzu kuzipakusa, liannahu labasahu au labisahu Ala ghairi taharatin, ha? Kwa sababu alizivaa pasina kuwa tahara, alikuwa iko muhdith. Manake aje, mimi nimetawadha, baada ya kutawadha nikavaa soksi. Baada ya zile soksi, hizi soksi za mwanzo sheria inaniruhusu nisipakuse, si nimezivaa niko na udhu, mimi sikuzipakusa, udhu kaondoka, nikasikia baridi, nikavaa za pili. Hizi za pili hizi najikuta nimezivaa bila nini? Bila udhu. Manake nitapotawadha hizi soksi za pili haijuzu kuzipakusa juu nimezivaa bila udhu. Zile zinajuzu kupakusa ni zile za mwanzo, zile nimezivaa niko na udhu umekamilika, afu baridi ikanipiga nikaongeza zingine juu. Baada ya udhu umeondoka, baridi ikanipiga nikaongeza zingine. Hizi zingine nimeongeza, nimeziongeza, lakini nilikuwa nimeshaenda adabuni, sina udhu. Zile zilikutwa zile nimezivaa niko na udhu. Ambacho atafanza akitaka kutawadha atatua hizi za pili, arudi zile za mwanzo ambazo alizivaa iko na udhu, ndo sheria inamruhusu afanye nini? Azipakusi. Au anaweza asiziondoe, atapotawadha ainue soksi yake ya juu kokote, aingize mkono kule chini ya zile za mwanzo, apakuse zile za mwanzo kama nasikia uvivu kuziondoa. Almuhimu tu asipakusi hizi za pili, kwa kuwa alizivaa wakati nini, udhu ulikuwa umemuondoka, akasikia baridi ndo akazivaa. Kwa kumalizia, watukufu Islam, wa in labisa aljawrab, atapovaa mtu soksi ala taharatin maiyatin kamila, mtu alivaa soksi ili hali yuko na tahara iliyokamilika ya maji, ha? Thumma ahdatha, alivaa soksi iko na tahara inamruhusu kupakusa, lakini baadaye akaenda adabuni. Baada ya kwenda adabuni, watawaddaa, akatawadha, wa masaha ala aljawrab, kisha akapakusa soksi zake. Sheria inamruhusu kwa sababu alizivaa yuko na udhu, sheria inamruhusu kupakusa, si ndio? Akatawaza akapakusa, kisha akaenda adabuni. Baada ya kwenda adabuni akaja akatawadha tena, sheria bado inamruhusu kupakusa. Thumma labisa alfawqani, kisha akavaa soksi zile za turu ya pili. Hizi soksi za turu ya pili ndio ile masala tulitoka kuongea, bado hazijaruhusiwa kupakusa kwa sababu gani? Nataka mnifate kwa kumalizia. Nimetawadha, baada ya kutawadha si niko na udhu wangu umekamilika, nikavaa soksi zangu. Sheria inaniambia najuzu kuzipakusa hizi soksi, si ndio? Najuzu kufanya nini? Kuzipakusa. Haya, nikazipakusa nikazivaa, sheria inaniruhusu. Baadaye kidogo nikaenda adabuni. Baada ya kwenda adabuni au sikwenda adabuni, nikazivaa, niko na ule udhu wangu wa kuzipakusa, si nimezipakusa, sheria inaniruhusu, si nimezivaa, niko na udhu, baridi kanipiga miguu, nikaenda nikachukua soksi zingine za juu nikaziweka juu ya hizi soksi zingine. Haya, baadaye pakapita muda, udhu ukanitenguka, nikasema acha nende kutawadha. Ulizo nilije, hizi soksi za turu ya pili nitazipakusa au sheria inanikataza kuzipakusa?
Unatakiwa zipakusa kwa sababu umezivaa una udhu uliokamilika wa maji.
Kwa nini? Mashallah, hili ndo jibu. Hizo soksi za pili ulizivaa kweli uko na udhu, lakini huyo udhu haukuruhusu kupakusa. Mnanielewa? Manake ni mtu alivaa soksi zake, baada ya kuvaa soksi zake udhu ukamtenguka, au udhu ukamtenguka akapakusa. Ukipakusa si unakuwa na udhu. Baada ya kupakusa akavaa soksi za pili. Hizi soksi za pili amezivaa iko na udhu, ana udhu? Iko nao shekhe, nifuate vizuri. Iko nao, lakini ni udhu wa nini? Ni mfano uko na tushika tu mfano, uko na soksi zako hapo umezipakusa, umepakusa. Udhu wa kupakusa, si ndio? Mwewe udhu wa kupakusa ukaweka soksi zingine juu. Hizi soksi za pili hizi umezivaa kwa twahara ya kupakusa.
Hapo hizi za pili hazijuzu uzipakuse, kwa sababu sharti ya kupakusa lazima uwe umezivaa kwa twahara ya maji, maanake utawadhe miguu miwili yote ikamilike kwa maji. Hizi za pili ulizivaa kwa twahara ya kupakusa. Kinachoruhusiwa ni hizi za pili uzitoe, ubakie zile za mwanzo za twahara ya maji, zile ndio unazipakusa. Jamani, tumeelewana? Nani anirejelee kipengele cha mwisho tusali? Ambaye ameelewa vizuri hichi kipengele cha mwisho ili tusali. Naam.
Naam, yani ni kwamba mtu ameenda kutawadha, amevaa soksi, baada ya kuvaa soksi ametengukwa na udhu, Akaenda kutawadha akazipakusa,
Ametawadha, alivaa soksi, uzu katenguka. Kwa kuwa amevaa soksi uzu umemtenguka, sheria inamruhusu apakuse, akapakusa, udhu karudi, akaweka soksi za pili. Hizi soksi za pili amezivaa kwa udhu wa kupakusa, haujawa ule udhu wa kukamilika kwa maji, na sharti lazima udhu uwe umekamilika wa maji. Manake hizi soksi za pili haijuzu kuzipakusa. Utapotaka kupakusa ziondoe, ubaki na zile za mwanzo ambazo zimeeneza nini? Zimeeneza sharti. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.